Now, Catholic Bishop Joseph Obanyi has urged the government and Doctors' Union to engage in dialogue to resolve the ongoing doctors' strike, which has now entered its 12th day. According to Bishop Obanyi, majority of Kenyans are suffering due to the lack of medical services in public health facilities, stating that it is the government's responsibility to protect its citizens.
Akijifanya yeye ndiye mwana wa Mungu, sasa ashuke tuone. Nimesikia mgomo umefika siku ya 11 na mtu ametuuliza wagonjwa wako nje siku 11, madaktari hawako, wahudumu wa afya hawako, kwa sababu ya kuvuta ni kuvute baina yao na serikali. Ni nani anateseka? Wanasema pahali wawili wanapopigana nyasi huumia. Nyasi ni kina nani? Ni sisi, na hasa wagonjwa au wanyonge ambao wanahitaji huduma. Pengine imekuwa ni vizuri siku ya leo na wiki hii ambayo tunaanza tutafakari, je, ni njia gani tunaweza kukuza kusudi Kristu asiendelee kuteseka katika watu wale ambao ni wagonjwa, katika wale wakati walio katika hali ya vita, wale ambao hawana hata mali ya kuweza kujimudu.